Ni kuinyima Russia uwezo kufadhili vita vyake nchini Ukraine. Russia imepata euro bilioni 67 kutokana na mauzo yake ya mafuta kwa Umoja wa Ulaya tangu kuanza kwa vita vya Ukraine. Bei ya mafuta inayouzwa na Russia kwa nchi za magharibi itafikia dola 60 kwa pipa kuanzia siku chache zijazo katika nchi za Umoja wa Ulaya. Kisha zile za G7 na Australia zilifikia makubaliano siku ya Ijumaa siku tatu kabla kuanza. Kisha zile za G7 na Australia zilifikia makubaliano siku ya Ijumaa siku tatu kabla ya kuanza kutekelezwa kwa vikwazo vya Ulaya. G7 na Australia zimefikia makubaliano haya kwa mafuta ghafi ya asili ya Russia yanayosafirishwa kwa njia ya bahari. Zilitangaza nchi hizi katika taarifa ya pamoja kwa vyombo vya habari. Waziri wa fedha wa Marekani Janet Yellen amekaribisha tangazo hilo katika taarifa yake, ambayo ni kilele cha miezi ya juhudi za muungano wetu. Makubaliano hayo yalifanikishwa na maafikiano yaliyofikiwa mapema leo na nchi 27 za Umoja wa Ulaya, ambazo zimefaulu kuiunganisha Poland. Mawaziri wa fedha wa nchi za G7 walikubaliana mwezi Septemba juu ya hatua hii, hatua iliyoundwa kuinyima Moscow uwezo kufadhili vita vyake nchini Ukraine.